Kwa hiyo ni wenzetu, yani hawajatuzidi kwa kitu chochote kile.
Nafanana kila kitu.
Tunafanana kila kitu. Yani ni timu ambayo tunashiriki nayo ligi moja. Wataingia 11, tutaingia 11. Sio kwamba wao watacheza dakika 150, sisi tutacheza dakika 20. Wote dakika 90. Kimya. Kwa hiyo wachezaji wanajua wana milioni ngapi. Wanafahamu. Kwa hiyo wanaujua umuhimu wa mchezo wa kesho.
Na hilo dau ni kwa saa
Yeah. Ahoua ndo nani?
Ana goli 10 na assist 6 plus.
Sawa, sasa ni kwao huko, sio kwetu sisi. Kwetu sisi kafunga magoli mangapi? Si la penalti. Yes. Hata mimi nafunga la penalti.
Penalti hata.
Hata mimi nafunga. Penalti hata mimi nafunga. Tuje hapo Simba kule nipewe penalti na golikipa wao. Namuweka tu vizuri.
Semaji, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Mungu anasaidia.
Insha Allah.
Maandalizi yamekamilika asilimia ngapi kesho kwa Simba Sport Club?
Maandalizi yamekamilika 100%. Kwa hata kama wakisema wanataka turuke nao sasa hivi, walete tu timu turuke, tukamilishe ratiba, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba timu iko sawa, tuko tayari, ndio maana tuko Dar es Salaam. Yaani maana ya kuwa Dar es Salaam maana yake tuko tayari kucheza.
Watu wakajiuliza wakaenda mbali sana, Dodoma Jiji wamekuja na SGR, mchezo wanautaka sana.
Of course tumekuja na sio tu kuja na SGR, tumekuja na SGR mapema. Maanzo kaja na SGR siku ya mchezo asubuhi.
nyinyi mmeamua kuwahi.
Si tumekuja mapema, yani maana yake mchezo tunautaka. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuko hapa. Na maana ya kuja mapema, yani maana yake ni kwamba hatukimbii mchezo.
Mchezo mnautaka.
Mchezo tunautaka na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Ile pitch feeling nimeshaipata, maana kuna watu walikosa wakasusia mchezo.
Yes, tumeipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamekuwa very cooperative. Tulifika tulikuta wanafanya mazoezi baada ya wao kumaliza, kwa sababu walituambia saa 10, kwa hiyo 9:30 walikuwa wameshamaliza, sisi tukaingia saa 10 tukaanza mazoezi. Kwa kwenye eneo hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituruhusu na sisi tukaingia na mabasi yetu yote.
Kuna mabadiliko yote baada ya hii last session, I mean kwa wachezaji?
Hapana, hakuna mabadiliko yoyote. Wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi ni ambao hatujasafiri nao. Hatujasafiri na Cletus Eba ambaye aliumia toka mzunguko wa kwanza. Tutamkosa Disan Galiwango ambaye aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora, lakini tutamkosa pia Onyango ambaye yuko ni sehemu ya timu tumesafiri naye, lakini bado hajarecover vizuri. The rest of the players wako well and good, na kesho tutamwachia sasa mwalimu kwa sababu ni sehemu yake. Tunamwachia yeye atuambie nani anakwenda kuanza, nani anaanzia bench.
Dodoma Jiji mkikutana na Simba Sport Club huwaga ni mchezo wa mguu wa shingo, mguu wa roho. Siri nini ambayo iko nyuma?
Kwenye ligi kila timu ina timu yake. Yaani kwenye ligi tunasemaga, yani kuna vitu fulani hivi ni viko very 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 natural. Japokuwa Dodoma Jiji sisi kila mechi, hata wewe ukitaka kucheza na Dodoma Jiji leo, sisi tunakuja hivyo hivyo.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Yani hata wakisema sijui shule ya msingi Magomeni wanataka mechi na Dodoma Jiji, sisi ni mguu wa shingo, mguu wa roho. Kwa inawezekana labda tunakutana naye mguu wa shingo, mguu wa roho, na yeye anakuja mguu wa shingo, mguu wa roho. Sasa inawezekana tunapokutanaga na Simba labda wao hawaji mguu wa shingo, mguu wa roho, inaonekana kama tunawaonea, tunakuwa tumewakazia sana. Kwa hiyo nawashauri na wao kesho wakija wakaze ili isionekane mguu wa shingo sisi tumefanya mguu wa shingo, na wao pia waje mguu wa shingo, mguu wa roho, ili iwe mguu wa shingo, mguu wa roho, inakuwa mguu wa moyo.
Mnakutana na timu ambayo haijaruhusu magoli mengi kwenye NBC Premier League. Dodoma Jiji kesho mnataka alama tatu, lazima mtikise nyavu za Simba Sport Club. Na kwenye uwanja Simba Sport Club mtu ambaye alifanikiwa kutikisa nyavu ni Coastal Union kwenye NBC Premier League. Pengine Dodoma Jiji hilo mmeliangalia kiasi gani kuhakikisha kesho nyama anakaa hapa?
Ingekuwa hakuna timu imepata goli dhidi ya Simba kwenye uwanja huu tungesema haiwezekani. As long as kumbe Coast walipata, basi inawezekana sisi tukapata. Kumbe inawezekana. Inawezekana tu ni umakini, kuheshimu mchezo. Sisi utaratibu wetu ni kumheshimu mpinzani. Hata tukikutana kwamba wagonga debe pale stand wameomba mechi na Dodoma Jiji, bado tutawaheshimu kwa sababu tayari ni mechi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu Simba kwa sababu ni mechi ya ligi, tuko nao the same league. Kwa hiyo ni wenzetu, yani hawajatuzidi kwa kitu chochote kile.
Nafanana kila kitu.
Tunafanana kila kitu. Yani ni timu ambayo tunashiriki nayo ligi moja. Wataingia 11, tutaingia 11. Sio kwamba wao watacheza dakika 150, sisi tutacheza dakika 20. Wote dakika 90. Kwa hatuna cha kuwaogopa, lakini tunawaheshimu kwa sababu ni opponents wetu, tunawaheshimu. Tutaingia kwa tahadhari ya hali ya juu, tukicheza vizuri ili mwisho wa siku tuweze kupata matokeo, ila hatuwaogopi.
Ujumbe wako kwa mashabiki ambao huwa wanapokuja kwenye hizi mechi wanakuja na matokeo yao wakiamini wanacheza na timu ambao wamewazidi kila kitu.
Sasa kuja na matokeo huwezi kumlazimisha shabiki asije na matokeo yake. Ila tutawashangaza. Yaani wao waje, acha waje na matokeo yao, watakavyoondoka sio kama walivyokuja.
Kwa
Sisi kila mechi ina dau. Of course Dodoma Jiji sisi kila mechi ina dau.
kiasi gani?
Toka tulivyopanda ligi msimu wa kwanza, kila mechi ina dau. Ila sasa dau linatokana na ugumu wa mechi na timu ambayo unakutana nayo. Tunapokuwa nyumbani dau haliwezi kuwa kubwa kama tunavyokuwa ugenini. Kwa hiyo of course dau lipo, dau kubwa, ila hatulitangazi kwa sababu sio ushakusikia Dodoma Jiji ametangaza dau lolote.
Kimya kimya,
Sisi huwa tunakwenda kimya kimya. Kwa hiyo wachezaji wanajua wana milioni ngapi, wanafahamu, kwa hiyo wanaujua umuhimu wa mchezo wa kesho.
Na hilo dau ni kwa sare na ushindi, au sare au ushindi?
Sare dau nono, ushindi dau nono.
ila ushindi nono zaidi.
Hiyo iko wazi.
Tuweza kutarajia
Ila hatuwezi kusema kwa sababu sio utamaduni wetu kutaja kiwango. Sisi sio washamba wa pesa.
sio tamaduni wetu.
Sio utamaduni wetu.
Simba Sport Club kesho mchezo wanautaka sana, wanasema kuwa mchezo ambao ulioghairishwa kucheza.
Pesa itangazwe.
Sasa yale mazoezi yao yote wanakuja kuyamaliza kesho hapa,
Hakuna mchezo ambao hajawahi kuutaka, na sisi pia hakuna mchezo ambao hatujawahi kuutaka. Kila mtu anautaka mchezo wa kesho. Kwa atakayechanga karata zake vizuri ndiye ambaye atapata matokeo. Kwa jinsi tulivyochanga karata zetu vizuri, sisi tunapata matokeo kesho mapema sana.
kesho mapema.
Yeah.
Una uhakika na hilo?
Of course ndio maana tuko hapa. Tungekuwa tuna wakati tungebaki Dodoma jamani. Tumekuja Dar es Salaam kwa sababu tunajua tunakuja kushinda.
Ningesusia mechi.
Tukifungwa ni matokeo ya mpira, kwa sababu hakuna timu ambayo haijawahi kufungwa duniani, na hakuna timu ambayo haijawahi kushinda duniani, hakuna timu ambayo haijawahi kudraw duniani. Kwa hiyo lolote litakalotokea kesho ni matokeo ya mpira. Yes, lakini tumekuja kwa sababu tunaamini tunakwenda kupata matokeo. Tungekuwa tunajua kwamba tungeita hata under 20 sababu si tunaogopa. Ila si hatuogopi, si tu mchezaji hakuna.
Nakamilisha ratiba.
Hakuna. Si tunao, wao wenyewe tunao, si wakoto ambao wanatuhofia.
Wanahofia upande wa pili.
Wanaogopa. Sisi always kukutana na Simba, Simba huwa wanatuhofia. Kwa hiyo tunahofiana. Ila si hatuwahofia, hatuna mchezaji tunayomhofia pale. Kufikiria Ahoua ndo nani?
Ana goli 10 na assist 6 plus.
Sawa, sasa ni kwao huko, sio kwetu sisi. Kwetu sisi kafunga magoli mangapi? Dodoma hii kaifunga magoli mangapi?
Goli moja ambalo liliamua mchezo. Oh, yes.
Si la penalti.
Yes.
Hata mimi nafunga la penalti.
Penalti hata
Hata mimi nafunga. Penalti hata mimi nafunga. Tuje hapo Simba kule nimpewe penalti na golikipa wao, namuweka tu vizuri.
Sawa, last game ambayo mlicheza na Simba ya mzunguko wa kwanza, mechi iliamuliwa kwa mkwaju wa penalty, lakini baada hapo kulikuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa upande wa Dodoma Jiji pamoja na wapenzi wengi wa ligi hii.
Ndio.
Unadhani kile ambacho kilitokea na katika last game ndio itakuwa nyinyi mnaingia kwa mindset ya kisasi dhidi yao?
Hapana, hapana. Sisi yaliyopita yamepita. Ligi imepitia mambo mengi sana. Nyinyi pia nadhani mnaona. Yaani imepitia na inaendelea kupitia mambo mengi kwa sababu ndio ligi bora. Ili ligi iwe bora lazima iwe na misukosuko mingi. Umeona bwana. Kwa hiyo kwanza nawapongeza bodi ya ligi, nawapongeza TFF, wanakutana misukosuko mingi lakini wanaweza kuiovercome. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa haki, sheria 17 za soka zitazingatiwa, atakayeshinda atashinda kihalali, ikitokea tumesare, tumesare kihalali.
Dodoma Jiji kwenye mchezo ambao Simba alipata matokeo ya bao 1-0 imeonekana sana kulia na maamuzi ambayo alikuwa anafanya uwanjani. Pengine kwenye mchezo wa kesho, rai yako kwa waamuzi ambao watachezesha mchezo?
Kazi yao wanaijua. Mimi nadhani wafanye kazi yao kwa sababu wewe kama muamuzi, maana yake kazi yako ni kuamua. Ukae katika, tunaita to sit on the fence, akae katikati. Ni kama sisi tu waandishi kwenye zile ethics zetu za uandishi, maana yake unatakiwa usiwe biased, ukae, wanasema sitting on the fence. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu kazi yao wanaijua na ndio kazi ambayo wamepewa waifanye, wafanye kazi yao kwa usahihi, haki, bin sawa. Hatuna shaka na waamuzi. Mwamuzi yoyote ambaye amepangwa kucheza mchezo wa kesho, ni muhakikishie kwamba hatuna shaka naye.
Hamna shaka naye.
Tunamuamini achezeshe mpira, matokeo atakayopatikana inshallah itakuwa ndio kudra za Mwenyezi Mungu.
Nyinyi
Naam? Kutoka kwetu sisi goli lote atakalopatikana ni goli, iwe moja iwe mangapi. Sisi ambacho tunakiamini tumekuja kupata alama tatu.
mmejihadhari kiasi gani? Maanake kwenye mchezo ambao Simba alienda kucheza dhidi ya Fountain Gate, mwalimu Mkono aliambia wachezaji wake wawe makini sana kwenye eneo la penalty box. Maanake Simba Sport Club ni timu kubwa ambayo inapata advantage. Pengine na nyinyi Dodoma Jiji mmeliona hilo?
Sisi pia ni timu kubwa na sisi pia tutapata advantage. Kama ikitokea kuna advantage huwa inatolewa, basi na sisi pia tutapata. Kwa sababu pia sisi pia ni timu kubwa. Unajua sisi ni timu pekee jamani, Afrika Mashariki na Kati inayotokea Makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa sisi pia ni timu kubwa. Msituone hivi tumebeba watu wazito huko nyuma yetu. Wazito kweli. Yaani hii timu ni ya mama rais kwa sababu nyumbani kwake ni Dodoma. Hii timu ya waziri mkuu nyumbani kwake ni Dodoma. Hii timu ya makamu wa rais, hii timu ya wabunge, hii timu ya wizara karibia zote wakuu wa idara, wizara. Jamani wako pale Dodoma. Kwa hiyo hii timu ina watu wazito. Kwa hiyo pia sisi ni timu, msichukulie poa. Sisi ni timu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunapokutana na Simba ni timu kubwa zinaenda kucheza kesho.
Okay, shukrani.
Asante sana.